Shati yangu inakuwa stand yenu.
Sasa nikusaidie.
Okay.
Sawa, iko sawa sasa.
Iko sawa hivyo? Okay. So acha nisaidie. So if you are ready, let me know.
Na tafadhali kwa Kiswahili.
Yeah, okay. Niongee leo Kiswahili, eh?
Kiswahili.
Hiyo ndio mambo ya mashinani.
Itaingia kwa wananchi.
Okay. Okay, sawa. Are you ready? Okay. Asanteni sana. Siku ya leo tumezuru upande huu wa Lower Eastern Region, upande wa Kitui County. Tumekuja katika jukwaa la usalama. Kama mjuavyo, wiki 2 zilizopita tulianza safari ya kujadiliana na washikadau wa upande wa usalama katika taifa letu kwa mambo ambayo yanahusu wananchi katika sehemu mbalimbali. Katika jimbo la Pwani tuliweza kujadiliana na viongozi na wafanyikazi wa serikali na wananchi kwa mambo ambayo yanawahusu katika Coast Region. Excuse me. Na kwa sababu ya safari hiyo, kuna mambo mengi ambayo tuliweza kusikiliza na mengine tumeanza kuyatekeleza ambayo yanahusiana na mambo ya usalama. Pia imetupatia nafasi sisi tujuane na tujue shida ambazo wafanyikazi wa serikali ikiwa kwa idara tofauti ya utawala, ya polisi, prisons, KWS, KFS, hao wote tumeweza kushirikiana pamoja kusikiza mambo ambayo yanahusu wananchi. Hivi leo tumekuja hapa Kitui, nia yetu tutakuwa na kikao kubwa ambayo itakuwa na watu zaidi ya 1,000 ikiwa pamoja na machifu na naibu wao, pamoja pia na ma OCS wote wa police stations wetu kwa hii county na prisons officials, KWS, KFS, wananchi kutoka kila kata katika kaunti hii, wawakilishi kutoka kata hizo zote na business community, religious leaders, hao wote wako na sisi kuhakikisha kwamba tumejadiliana na kujua ni nini ambayo tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba usalama hapa Kitui imeendelea kunawiri. Kwanza ningependa kushukuru sana wafanyikazi wa serikali hapa county na regional security team, county security team na various sub counties kwa sababu usalama ya Kitui iko nzuri. Tunaona ya kwamba kuna hali ya utulivu, wananchi wanaendelea na kazi zao, japokuwa shida kidogo kidogo ya yenye hufanyika, lakini ambayo imethibitiwa na polisi. Tunajua kwamba usalama wa Kitui iko juu. Pia ningependa kushukuru wananchi kwa kushirikiana na idara ya usalama kuhakikisha kwamba usalama yao imethibitishwa, na kwamba tunaendelea pia kuwashukuru viongozi katika wale wamechaguliwa wa bunge na pia katika serikali ya kaunti, gavana na timu yake kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba na MCAs wote usalama wa wananchi na usalama wa watu wa Kitui umehakikishwa. Pia ningependa kusema kwamba ikiwa tunajua kwamba usalama iko sawa, kuna mambo ambayo bado yanasumbua usalama wetu. Moja ni mambo ya mashamba. Bado tuko na shida ya mambo ya land issues. Tunajua kwamba mnajua mambo ya different land issues yenye yako hapa, ikiwa pamoja na communally owned and cooperative owned land kwa sehemu hii, na zingine ambayo tunasema kwamba group ranches yenye iko huku owned together cooperatively. Unajua mambo ya B2 bado ni challenge kwa sehemu hii, na mambo ya title deeds kwa hizi mashamba bado zinaleta, in fact kama kuna kitu inaleta insecurity kwa Kitui County ni mambo ya mashamba, na tunataka kusema kwamba tutajadiliana pamoja leo, tusikilize ni njia gani bora tunaweza kusuluhisha mambo haya ili kuhakikisha kwamba Mashamba yajaleta madhara kwa maisha ya watu, kwa sababu some of the tunasema ile challenges kwa police station reported cases ni mambo bado inahusikana na mashamba, na hiyo ni kitu lazima tufanye pamoja na idara ya mashamba. Ya pili ni kwamba kwa mambo ya mashamba pia tuko na challenges kidogo ya public land, kwa sababu a lot of public land imekuwa grabbed kwa sababu ya kutokuwa na title deeds kwa administrative units, kwa ofisi za serikali, kwa shamba za serikali. Na kuna program Mheshimiwa Rais alipatia Wizara ya Mashamba kuhakikisha kwamba all this public land also imekuwa secured, kwamba it is protected ndio isikuwe grabbed na watu binafsi. Ya tatu, ningependa kusema shida kubwa tena katika kaunti hii ambayo tuliona tukiwa pia Tana River ni mambo ya boundaries. Boundary ya Kitui na Tana River inaleta changamoto kubwa sana kwa mambo ya nini, usalama. Kwanza ni kwamba kwa miaka 2 imepita kazi kubwa sana imefanyika kuhakikisha usalama umehakikishwa katika sehemu hizi, ikiwa pamoja na police stations ambayo imejengwa katika uhusiano bora ya county na national government, na tuko na jukumu ya kuhakikisha hivi karibuni tutatuma askari wakuwe katika hizo police stations. Pia tunataka kusema kwamba our police units ambao walikuja kuondoa watu ambao wana occupy mashamba, haswa National Reserve, especially Kitui South Conservancy ama Game Reserve na ile ya Mwingi Game Reserve ambayo ni Kitui Game Reserve upande wa Mwingi upande ule. Hiyo yote tumesema ya kwamba tunataka kujadiliana leo na tupate njia mwafaka ya kulinda hiyo game reserves, kwa sababu imekuwa ni sehemu ambayo imeleta shida. Kuna watu wamevamia, wengine wanatoka Tana River, wengine wanatoka counties ya Garissa, Wajir, mpaka North pale, na hata wengine wanatoka Isiolo. Tumesema ya kwamba hizo game reserves mbili tunataka tuhakikishe ya kwamba kuna ulinzi ya kutosha. Pia kuna watu wamevamia kutoka upande wa Kitui wakaingia kwa game reserve. Hatutabagua kusema unatoka Kitui ama unatoka Tana River ama unatoka Northeastern. Tunataka kila mtu atoke kwa game reserve, kwa sababu hiyo inaleta illegal firearms huko ndani, inaleta vita, watu wanapigana, na tunataka kusema ya kwamba leo itakuwa ni siku mwafaka ya kujadiliana ni jinsi gani tutalinda hii game reserve. Tunataka tuone game reserve zingine katika ambazo zinaoniwa na county government, iko na county rangers ambao wanachunga hiyo game reserve, na our rangers ni National Police Reservist. Sisi ndio tunapeana permission ya recruitment na training inafanywa na KWS. Kama hiyo ndio itakuwa tayari, tutajadiliana leo, governor atakuwa pale, MCAs, leaders watakuwa pale, tukikubaliana kwa hapa kwamba hiyo game reserve itawekwa rangers. Sisi tuko tayari from national government kusupport county government to put rangers kwa hizo two game reserves so that it can create a buffer zone na kuondoa wakora, majangili ambao wanaweza kuja kuvamia pale wakiwa na mabunduki na kuumiza wananchi. Pia tuko na challenge ingine kwamba ni mambo ya boundary ambayo ni inapita tu kusema ni kazi ya security peke yake. Hii ni mjadala ambao lazima tupeleke mpaka bunge, tukubaliane ni njia gani tutaweza kuhakikisha boundaries kwa Kenya yetu imekuwa demarcated, kwa sababu hii ya county boundaries inaleta pia communal fights. Tunataka kuwa na proper. Nikiwa Tana River ulikuwa unasikia kwamba watu wanasema tunataka boundary ifike mahali fulani. Sasa tuko Kitui, watu wa Kitui wanasema boundary ifike mahali fulani. Tunataka hiyo boundary ikuwe properly delimited, ndio wananchi wasikuwe wanapigana na county government isikuwe inapigana, constituencies ikuwe inapigana. Wakati wanapeana service delivery, you don't know who is administering up to what area. Tunataka tuhakikishe hiyo boundary issue, as I promised kwa our regional trip to Coast, remains a very thorny issue in our country, and it is one of the most volatile issues in terms of security across the country. And you saw when we were in Tana River, Tana River were also complaining about Garissa, and then Tana River is complaining about Kitui, Kitui is complaining about Tana River. The same with Taita Taveta you saw with Kwale. So it is a cross-cutting national issue that we need to deal with. And the one between Kitui and Tana River is really very emotive, and we want to find a way to solve it. The last thing about the security about this area is ni mambo ya wafugaji wakishindana na wale tunasema ni wakulima. Wale wafugaji wakivuka, shida kwanza ni mambo ya boundaries. Ya pili ni grazing rights. Vile hiyo inakuwa regulated. Tulipokuwa katika Taita Taveta, mlisikia kwamba kuna watu wana lease mashamba na wako na lease agreements na wana graze with a lease agreement. Hiyo that system lazima iwekwe. Wale wafugaji wa kuhama wakienda sehemu fulani wakuwe na proper agreement. Kama ni leasing, ikuwe na hiyo leasing agreement. Otherwise we need also to respect wale wako farmers, kwa sababu like we were told in Taita Taveta, the same case that we have been told in Kitui here, kwamba kwa sehemu hizo za boundary unapata kwamba wafugaji wakihama na mifugo wana pia mara nyingi wakipitia mashamba ya wakulima inaleta vita kati ya wakulima na wafugaji, na tunataka tuhakikishe kwamba hiyo imesuluhishwa pia ili watu wetu wa Kenya wakae katika usalama. Mbali na hayo, niko na furaha sana kwamba nitakuwa hapa Kitui niweze nikasikiliza, kwa sababu uongozi kitu ya kwanza ni kusikiliza. Tunakuja hapa, sio hatujakuja na suluhisho. Suluhisho pia bado iko kwa wananchi, na wananchi ndio watatupatia ni njia gani. That's why public participation ni kitu ya maana. Tunakuja kusikiza ni njia gani tunaweza kushirikiana kutatua shida za usalama katika sehemu hii, na nia yangu ni kusikiliza, nia ya viongozi ambao wako hapa ni kusikiliza, tupate wale viongozi wa kutoka grassroots watupatie mawaidha na watupatie changamoto wanaopitia, na baada ya kumaliza siku ya leo tutakuwa tumepata njia mwafaka ya kuweza kusuluhisha shida za usalama zenye wananchi wanaweza pitia kwa hapa. Mbali na hayo, tuko na mambo ya immigration, tuko na mambo ya IDs. Tunataka tuhakikishe wananchi wamepewa IDs na we will continue popularizing ile program yetu ya mobile registration ya IDs. Otherwise, asanteni sana na Mungu awabariki. Nitakuwa umuhumu, nitakuwa nalala huku na nitajua nini inaendelea mchana na usiku katika sehemu za Kitui.
Swali moja tu kuhusu
Yeah. Wacha nianzie huyu alafu nikuje kwako.
Yes. Naitwa Kennedy Mutua James, eh? Ni ripota wa Radio Citizen na Musi FM.
Yeah.
Hawa wajumbe wawili tangu wazaliwe walipata shida katika mpaka wa kaunti ya Kitui na Tana River.
Kweli.
Kuna kaunti ya Kitui imetengeneza vituo vya polisi kwenye eneo la mpaka ambapo kimoja kilibomolewa ambacho kiko kwa huyu mjumbe ambaye anaitwa Rachel Kaki.
Yeah. Kweli. Yeah.
Umefikia wapi timu yako na Bwana Masengeli imefikia wapi kushika wale wahuni ambao waliharibu vitu ambavyo vimetengenezwa na fedha za wananchi? Two, kuna police reservist. Ukweli wa Mungu ni kuwa miaka 2 ambayo imepita visa vya vifo vimepungua katika kaunti ya Kitui na polisi wameshughulika katika eneo hilo, lakini wale maafisa wa NPR hata police station nyingi magari yake hayana mafuta, yameharibika zaidi.
Kweli, kweli. Kweli.
Wizara yako inashughulika nini kuhusu hiyo vitu?
Asante sana. Utapata kwamba maswali yenye umeuliza itakuwa baadhi ya yale mambo ambayo tunajadiliana kwa mkutano, lakini ningependa kusema kwamba Police Reservice ni watu wa maana sana ambao wamesaidia katika usalama katika nchi nzima, na nilipo utasikia vile tutajadiliana pale, tumekubaliana pia, na ni ukweli kwamba tangu tupewe sehemu hii ipewe Police Reservice 240 imeweza kusaidia kuistahimili mambo ya usalama katika mipaka, na nia ya kuwa na police reservist ni kuhakikisha kwamba ni wale ambao wanatoka sehemu hiyo. Kwa hivyo utaondoa mambo ya kusema wataishi wapi, utaondoa mambo ya magari, kwa sababu kwa nini unahitaji police reservist? Ni mtu mwenye anaelewa terrain ya sehemu hiyo, anatembea, anaishi katika sehemu ambao wananchi wako na shida. So shida ya changamoto ya transport kwa mambo ya police service is not a challenge. Hiyo challenge iko kwa polisi wenyewe na iko kwa administration unit, na nitasema hiyo kidogo, lakini yale ambayo police service wamefanya ni kitu ya maana. Ya pili, Ningependa kusema ya kwamba wiki ujao nitatangaza sera mpya ambayo tumeweka kusaidia kuendeleza mambo ya police reservist. Kwa hivyo kwa wiki ujao, maybe Jumanne, Jumatano, tutakuwa tumesema, kwa sababu kumekuwa na team katika National Police Service, tumekuwa tukifanya tangu niingie ofisi, tumekuwa tukifanya pamoja kufikiria ni njia gani tunaweza kusaidia police reservist wafanye hiyo kazi vizuri. Kwa mfano, lazima tukubaliane command structure yao itakuwa aje. Lazima kubaliane uongozi yao itakuwa namna gani. Lazima tukubaliane malipo yao yatakuja kwa muda gani. Lazima tukubaliane pia ya kwamba wao watakuwa accountable kwa njia gani, kwa sababu sehemu zingine police reservist wanatumia ile nafasi ya kuwa reservist, wanasahau kwamba wao ni askari ya serikali, wanaanza kusimamia upande moja ya community, wanalalia upande moja. Hatutaki wao walalie upande moja, tunataka waelewe. Na kwa matangazo yetu wiki ujao tutapata pia kusema mwelekeo kuhusu ni jinsi gani watakuwa trained ili waweze wakakaa pamoja na National Police Reservist, wasikuwe ni polisi ya community hii wakipigana na polisi ya community nyingine, ikuwe ni wanaelewa kazi yenye wanafanya. Lakini hadi sasa wamefanya kazi nzuri sana na vifo imepungua kwa zaidi ya asilimia 70, 80. Hata tumepata tu shida moja ama mbili. Na hapo awali kabla ya police reservice waletwe kumekuwa na shida kila wakati. Na kama vile umesema ni kwamba shida hii ya boundary sio imeanza leo, imekuwa tangu miaka 50 iliyopita. Na lazima leo tukiongea tunatafuta suluhu ya kudumu. Kwa mfano, katika sehemu ya Game Reserve, kama tungeweka hapo either KWS wakuje ndani ama county watafute rangers. County inaweza andika mkataba na KWS, tuweke KWS Rangers pale, na utaona usalama utatokea, kwa sababu itakuwa sasa ni sehemu ya wanyama na kila mmoja atajua kwamba ukipata binadamu pale hakubaliki. Pia tunaweza weka rangers kama vile counties wako na rangers, na hao rangers ni National Police Reservist, kumaanisha county ita apply iseme kwamba tuna uwezo wa kuweka certain number of reservist na itatusaidia kusuluhisha. So leo ni siku ya kutafuta suluhu ya kudumu. Isiwe kwamba vile umesema kila miaka 20, 30 tunarudi katika shida hiyo. Ya mwisho ulikuwa umesema mambo ya transport. Utasikia pale tuko na shida kidogo ya transport. Ma police station yetu yote haina magari, our DCCs wengine hawana magari, our ACCs, chiefs wengine hawana motorbike. Leo tutajadiliana, niko na habari nzuri kwamba tayari ile kandarasi ya kutafuta magari ya polisi inaendelea kupitishwa na Treasury, na mwishowe tutapata magari. Tumeambiwa kwamba mwezi wa 7, 8 itatusaidia kuongeza yale magari tunatumia kusaidia katika usalama.
Asante sana waziri. Swali langu ni kwamba katika ziara ya Pwani ulieleza kwamba baada ya kisa cha Shakahola kwamba serikali itakuwa inazingatia itikadi hasa dini kwenye zile kanisa ama institutions zinashukiwa, na pale Rongo, kaunti ya Migori, kumekuwa na vifo viwili. Pengine tu tueleze kuhusu mikakati ambayo serikali inaiweka ili kuzuia vifo kutokana na itikadi.
Kweli kabisa tunajua kwamba dini zenye ziko katika taifa letu nyingi ni za kuabudu Mungu na zinafuata kanuni za kisheria na zinafuata mambo ya katiba. Lakini kuna chache ambazo tunasema kwamba ni cults ama ni dini bandia ambayo wana itikadi ambayo haiambatani na katiba na haiambatani na sheria ya Kenya. Na kama vile mulisikia ile mambo ya Rongo, kwanza nataka kushukuru askari wetu na majasusi kwa ile kazi walifanya kwa sehemu hiyo kuhakikisha kwamba tumedhibiti ile shida ili karibu itokee huko Rongo, karibu ifanane pia na yale ilifanyika huko Shakahola. Na ningependa kushukuru kwa sababu hiyo swift action ya askari wetu na idara ya polisi imesaidia kuhakikisha kwamba tumeshika wale wote ambao wamehusika. Lakini ni changamoto ambayo lazima tupambane nayo.
Ile chopo kazi ambayo rais aliunda ikiongozwa na Mheshimiwa Kivutha Kibwana, I mean, not Kivutha Kibwana but sio Maraga, Mutava Musyimi. Ile team ambayo iliundwa na rais ambayo ilisimamiwa na Mheshimiwa Mutava Musyimi imekuja na a raft of recommendations ambayo tutapeleka bunge kuhusu usajili wa makanisa na jinsi ambavyo tutaweza kufanya accountability. Tayari ripoti imeenda katika committee ya cabinet. Hiyo committee ya cabinet ikimalizia, tutapeleka katika the next cabinet meeting yenye inakuja, itajadiliwa na kupitishwa na cabinet, alafu ipelekwe katika bunge kwa sehemu ambazo marekebisho inahitajika. Unajua kuna watu wengi wanasema ati kwamba hatutaki kanisa ikuwe regulated, hatutaki dini ikuwe regulated. Lakini ona madhara ambayo tumepata kutoka huko Shakahola, ona madhara ambayo tumepata huko Rongo, ingawa tumedhibiti haraka. Na hiyo shida sio eti inaishia hapo, ni kwa sababu hizi dini na itikadi ambazo zinaendeshwa na watu duni wanaadaa wananchi ambao nia yao kweli ni kwamba wanataka kufuata dini kamili, wanatafuta shida, wanapambana na shida za maisha, lakini sasa wanajipata katika walimu wabaya wa dini mbaya, dini duni, dini bandia. Na tungependa kusema ya kwamba tutafuata hizo maagizo ya chombo kazi hiyo, lakini pia sisi tutahakikisha ya kwamba our security team wakuwe alert kwa kila mahali kusikiza na ku dismantle hii areas ambayo watu wanafanya maombi ambayo si maombi ya kamili, lakini maombi bandia. Na uliona kwamba si rahisi. Tunaomba pia wananchi watusaidie kutoa habari kwa serikali na kutoa habari kwa polisi wakati wowote unapopata kwamba kuna itikadi fulani, kama kuna dini fulani ambayo mnaona ya kwamba ina mwelekeo mbaya kwa wananchi. Na mara nyingi kwa sababu sisi sana ni watu wa dini, tunakuwa waoga kuongelelea jinsi ambavyo dini zingine ambazo ni za ovyo, hata kama ni za Kiafrika ama ni dini ya Kikristo ama ni dini ya Kiislamu ama dini yote ile ambayo inatumika vibaya kupoteza wananchi wetu, lazima tuseme. So I want to say that we are on course in terms of the reforms based on the task force that the president had established, led by Honorable Mutava Musyimi. The recommendations have been forwarded to us. The Cabinet Committee is seized of that matter. It will be tabled before the Cabinet, and some of the amendments that are required to regulate these religious institutions will be forwarded to National Assembly. I know there are some people who are very apprehensive in terms of regulation, but you can see the danger that is posing to the country when you have certain religions that are, even some of them which have been registered, some of them are registered with good intentions, but they have bad teachings because they want to mislead people in the society. And I want to ask the public to really work together with the security agencies to give our reports to the next, to their even assistant chief, to the chief, to the security agencies. And going forward, as I have said and I said before, we must hold our chiefs and assistant chiefs accountable in everything that happens in your locality. There should be no chief or assistant chief who will have an issue happening in his village and he doesn't know. He must be aware, or she must be aware of what's happening in their surrounding. And we want to make sure that these issues are going to be sorted at the local level. And that's why when we are saying we are strengthening national administration, we are strengthening it to make sure that it is responsive to the security needs of the people and service delivery to the grassroots. Asante sana. Why don't we say now more things later when the forum will have gone? Asante sana.
Sasa vitu ya wenyewe.